Ni nadra sana kwa wasanii kuwatumia wapenzi wao halisi katika video zao za muziki. Huwa inatokea lakini sio mara kwa mara. Lakini hivi karibuni kuna video ambazo zimetoka zenye wasanii ambao wamewatumia wake zao au tuseme wapenzi wao katika video hizo. Na hii ni trend ambayo nimeona video takriban 4 mpya zimetokea hivi karibuni za wasanii tunaowafahamu vizuri hapa East Africa na Tanzania, lakini nikaona nikuletee pia orodha ya nyuma kidogo ya video za aina hiyo za wasanii wa Tanzania ambao wamewahi kuwashirikisha wapenzi wao katika video za muziki. Yani ile position ambapo labda anatakiwa atokee video vixen mrembo wa video hiyo, basi anamtumia mpenzi wake halisi. Unaona, zinaweza zikawepo zingine nyingi tu, lakini hizi ni video 11 ambazo nimekuandalia zenye mtindo huo. Video latest kabisa ni yake Ben Pol ya wimbo Kidani ambao umetoka Disemba 9 mwaka 2020 Jumatano, na ndani ya huu wimbo katika video yake anaonekana mle ni Anerlisa, mke wake Ben Pol. Na hii ni video ambayo imetoka katika wakati ambao kulikuwa kuna mfululizo wa ishara zote kwamba Ben Pol na Anerlisa wako pamoja, licha ya kutokea matukio fulani hapa nyuma ambayo wengi walihisi kwamba huenda ndoa yao ikawa ipo katika mawe. Kwanza kuna muda Anerlisa alimchana Ben Pol kwa kusema kwamba hatupo katika maelewano mazuri na Ben Pol kwa sababu ya ile live chat aliyoingia Instagram na kuanza kuongea na wasichana. So hicho ni kitu ambacho hakikumkalia vizuri Anerlisa, akamchana mumewe kupitia Insta story. Na vile vile tukaja kuona kwamba Ben Pol amebadilisha dini kutoka Ukristo kwenda Uislamu. So wengi calculations zetu zikawa kama Ben Pol amebadilika hivi, pengine kuna uamuzi ambao ameuchukua labda yeye mwenyewe binafsi. Sasa ndoa yao ambayo ilikuwa ni Kikristo inakuwaje? Lakini mpaka sasa hiyo kitendawili hatujakijua vizuri jibu lake, lakini ndoa yao ipo strong kabisa kama ambavyo wao wenyewe wamethibitisha, na zaidi katika hii video ya Kidani ambapo ni kama jibu la kile ambacho tulikuwa tunajiuliza kwamba hawa watu wawili wako pamoja, lakini ukweli kupitia Kidani ni kwamba wako pamoja na kifo pekee ndicho kitakachotenganisha kama Anerlisa mwenyewe alivyosema hivi karibuni. Kwa hiyo Ben Pol hakuamua kwenda mbali sana zaidi tu kumtumia Anerlisa katika video hii, na kikweli Anerlisa amekuwa comfortable kwa sababu mwisho wa siku upo na mumeo, kwa hiyo chochote mnaweza mkafanya. Kama ni kubusiana mko very comfortable, kukumbatiana mko very comfortable, hakuna haja ya kuoneana haya. So hii ni video ambayo inaangaliwa sana, pengine ni video itakayofanya vizuri sana katika nyimbo za Ben Pol kwa sababu ni wimbo mzuri na umepokelewa na mapokezi chanya sana. Tarehe 9 Disemba hiyo hiyo 2020, ngoma nyingine, video nyingine ikatoka, ni yake Roma Mkatoliki. Wafahamu kwamba yupo nchini Marekani kwa takriban mwaka mzima, na huku nyumbani kaiacha familia, watoto wake wawili pamoja na mkewe Nancy. Mwanzoni kabisa zilianza kusambaa picha zikimuonesha Nancy akiwa mjamzito kwenye peji zile za udaku, wakawa wanasema vipi, mbona Nancy ni mjamzito wakati mumewe kaondoka karibu mwaka mmoja, vipi kaupataje huu ujauzito? Lakini wengi tukawa tunahisi tu kwamba kuna kitu kinakuja kwa sababu sio wajinga kiasi hicho, unaona. Na kweli video imetoka na ni video kali sana, moja kati ya nyimbo nzuri sana za Roma kwa sababu kuna mabadiliko makubwa sana katika namna ambavyo anachana, style yake waifahamu katika majibizano yake na Rostam ama na Stamina ni tofauti sana na kile ambacho unakisikia katika wimbo wake unaoitwa Diaspora ambao ameshirikishwa Lady Jaydee. Sasa Nancy ameplay part ya yule anayeambiwa, na ni kama based on true story kwa sababu anachokizungumza ni hivyo kwamba yuko nje nchi za watu diaspora, kamwacha mkewe huku, kamwacha na ujauzito, unaona, na ndo hivyo Nancy ndio maana akawa ameigiza akiwa ni mjamzito, lakini ana familia na watoto wengine wawili. Sasa anamuomba chonde chonde amtunzie penzi lake, awe mwaminifu, asije akadanganywa, asimbemende mtoto. Wimbo fulani hivi ambao Roma mwenyewe nimeongea naye akasema ulimchukua wakati anauandika, kwa sababu anachokizungumza katika ngoma hii ndicho kinachotokea, kwa sababu amekaa mbali sana na mke wake kwa kipindi kirefu. Yupo Marekani, sijui kwa nini hajaja mpaka sasa hivi, lakini kwa kweli kwa muda huu ambao wako apart ni muda mrefu sana. Kwa hiyo ni wimbo ambao unahusiana kabisa na situation iliyopo katika ndoa yao. So hii ni video nyingine ambayo wanasema partners in crime, wanapeana support mume na mke katika kufanikisha jambo hili. Video nyingine latest ni kutoka Kenya yake Bahati pamoja na mkewe Diana. Sasa hawa bado wana kesi kubwa kwa mashabiki zao kwa sababu waliwalagai. Diana na Bahati waliwalagai mashabiki kwamba ndoa yao imevunjika baada ya Diana kufuta picha wakiwa pamoja zote, wakiwa pamoja na mumewe Bahati, akamunfollow, lakini pia akabadilisha jina na kujiita Miss D. Mke wa mtu huyu akajiita Miss D. So kukawa kuna dalili zote, na Diana akawa anachezesha, mara anatafuta nyumba, mara sijui kuna kipindi kigumu tunakipitia, lakini nyuso zetu zitaendelea kuwa na furaha. Kwa hiyo watu wakaona kabisa hapa wa nusu wakawa wanaamini, lakini nusu wakasema tunawajua, hamna lolote, kuna kitu kinakuja. Na kweli Disemba 3, 2020 ngoma ikatoka, Mtaachana Tu. Ni wimbo ambao wana make fun na kile ambacho mashabiki wanaowachukia huwa wanasema vina muda basi wataachana tu, kwamba sasa mmesema tutaachana, lakini mtatuona tukiwa pamoja milele. Na ndio maana idea mwishoni pale wakiwa wameshazeeka wanaigiza na Diana kama vile wanakumbushia, si walisema tutaachana, lakini mbona bado tuko pamoja na sasa hivi umri kwa umeenda kama hivi. Kwa hiyo ni wimbo ambao pamoja na kwamba mashabiki wengi wamekasirishwa na ulagai na uongo huu ambao Diana na mumewe Bahati walifanya, lakini mwisho wa siku kazi inakwenda na video imetazamwa sana. Video nyingine ni ya Rotimi, shemeji wa taifa huyu ambaye amemtumia Vanessa Mdee kwenye video ya wimbo wake Love Somebody ambao ulitoka Novemba 30 mwaka 2020. Ni siku ambayo Rotimi alizaliwa. Kwa hiyo katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa akawa ameachia video ya ngoma hii Love Somebody, na humu ndani Vanessa ameigiza kama Eva ama Hawa, na Rotimi akiwa ni kama Adam. Wako katika bustani ya Eden, na hivyo ndivyo mambo yakatokea kule, na unaona walivyo comfortable. Kama nilivyosema, ukiwa unaigiza na mpenzi wako, mke wako, ni kitu real. Kwa hiyo ni very comfortable kumbatiana, kumchumu, unakuwa hauoni wasiwasi kwa sababu huna guilt ama huna hatia yoyote moyoni kwa sababu uko na mpenzi wako. So hii ni video na ni kazi ambayo imepokelewa vizuri sana, kazi ambayo inaonyesha namna ambavyo Vanessa anampa support mpenzi wake ambao wamekuwa pamoja kwa takriban mwaka sasa. Wamekuwa pamoja Atlanta wanakoishi, na inaonekana kabisa kwamba kama wameweza kudumu pamoja katika kipindi hiki cha lockdown kule kwa wenzetu ilikuwa serious, under one roof, chini ya paa moja, na mpaka leo wako happy, wanafurahia, wanaonekana kupendana sana. Captions zao zinafanana, posti zao, kama kuna picha watapost pamoja, captions zinafanana, yani wanafanana kwa mambo mengi. So ni namna nyingine tena ya kumsupport mwenza, partner in crime. Then kuna hizi ndio video 4 latest ambazo zimetokea hivi karibuni, ambazo ndo zimeinspire by the way kuletea makala hii ya wasanii ambao wamewatumia wake zao ama wapenzi wao halisi katika video zao. Turudi nyuma, nikukumbushe kidogo video za zamani ambazo pia zilikuwa na idea kama hii. Jux alimshirikisha Naika, mpenzi wake huyu ambaye hakudumu kwa muda mrefu sana. Na hii ni video ambayo ilitoka, ilikuwa ni Januari 30, very latest, ilitoka Januari 30 na ilifanyika Bali, Indonesia. Bali ni sehemu ambayo ina pendwa sana na watalii kule Indonesia, na ni sehemu ambayo watalii wengi huwa wanaenda kule. Sasa walienda kushoot hii video kule, na Naika mpenzi wake huyu akaonekana katika video hii. Na wakati inatoka hii video, huko nyuma kulikuwa kuna tetesi kwamba wameachana, na wakatu surprise katika video hii ambayo inaonyesha wakiwa pamoja. Sasa haijulikani kama ilikuwa ni nyuma kidogo ama tayari wakati inatoka wameachana wakawa wametuzuga kidogo, lakini haikupita muda mrefu ikawa confirmed kwamba Naika na Jux wameachana, hawako pamoja tena. Lakini ndio hivyo, Jux alipata hiyo advantage ya kumtumia mpenzi wake katika video ya wimbo wake Unaniweza.
uliopo katika album yake ya Love Album. Track nyingine ni Harmonize ambaye ndani amemshirikisha mkewe Sarah. Sasa hivi nafahamu kwamba wapo katika mgogoro, na wimbo unaitwa Nteke. Video ilitoka March 26 mwaka 2019. Huu ni wimbo ambao unapatikana katika EP ya Harmonize ambayo inaitwa Afro Bongo. Unaona? Sasa wimbo mmoja wapo ni Niteke ambao Sarah alicheza nafasi ya mrembo wa video hii, na kama ambavyo unaikumbuka video wako comfortable kwa sababu Sarah na Harmonize ndio hivyo walikuwa pamoja, wako katika ndoa, yani wamedate kwa muda mrefu, na of course walikuwa tayari ndoa ishafanyika hapa, unaona eh? Na Sarah akaplay part yake vizuri sana kumsupport mwenza wake, partners in crime. Tunarudi, ilikuwa ni June mosi mwaka 2018. Diamond Platnumz akaachia Iyena akiwa amemshirikisha Ray Vanny, na mrembo katika video hii wapo wengi, lakini mrembo main alikuwa ni Zari the Boss Lady, na ikafungwa ndoa hapa. Nakumbuka kabla ya video hii kutoka zilisambaga zile video tukahisi kwamba Diamond ndio tayari kashamuoa Zari, lakini kumbe ilikuwa ni maandalizi ya kufanya hii video ya Iyena ambayo ndio ilikuja kutoka June mosi 2018. Na Zari ka play part yake vizuri sana humu ndani, hawaoniani noma, kama ni kubusiana inakuwa ni wako comfortable sana humo ndani. Wamefanya hivyo mara nyingi kwa sababu walikuwa pamoja, wana date na tayari wana familia, watoto wawili, Nillan pamoja na Tiffah. Video nyingine ni Ray Vanny alimtumia mama mtoto wake Fahima katika video hii ya Siri ambayo Rayvanny amemshirikisha Nikki wa Pili. So humu Fahima yumo akiplay part yake vizuri kabisa kumpa support Rayvanny, na hii ni video iliyotoka Disemba 29 mwaka 2017. Harmonize tena alimtumia mpenzi wake mwingine Wolper, Jacqueline Wolper, katika wimbo wake Niambie enzi hizo, yuko WCB, na hii ni video iliyotoka March 16, 2017. Video ilifanyika Afrika Kusini. Unaona wako sehemu kama wanapika hivi, mara Wolper anamwendesha kwenye gari, mara wako barabarani wamevaa makoti sare ya pinki, mtoto mmoja akaja na ua akawapa, unaona. Na hii ni video ambayo Harmonize alimtumia Wolper kufanikisha jambo lake. Hakutaka kutumia modo mwingine ambapo pengine ingemgharimu zaidi kuliko kumtumia mpenzi wake. Alafu mwingine tena ni Diamond Platnumz, Utanipenda. Hii ni video iliyotoka Disemba 12 mwaka 2015 ambapo Zari the Boss Lady ameplay part kama mpenzi wake na Diamond akiulizwa yeye kwamba utanipenda nikiwa hivi, nikiwa vile, nikiishiwa. Na humu ndani kuna wanaita cameos za watu wengi sana. Kuna Sha, kuna Master J, kuna Donald wa South Africa na mastaa wengi sana wamo katika video hii, lakini Zari ndiye ambaye amecheza kama mrembo wa Diamond, ambaye of course ilikuwa ni real kwa sababu walikuwa pamoja. Na hii ni video ambayo ilitoka mwaka 2015, miaka mitano imepita, it's been a long time. Video nyingine ni Jux na Vanessa Mdee wakati penzi lao liko vizuri. Sisikii, video ilitoka Januari 17 mwaka 2015 ambapo Vanessa aliplay part nzuri sana kama mpenzi wake na Jux, ambaye Jux anaonekana kama ni playboy. Kuna ugomvi mwingi sana hapa, lakini mwishoni waka reconcile, mapenzi yakarejea kama kawaida. Kwa hiyo Jux alimtumia Vanessa pia katika project hii. So hizo ni video 11, zipo zingine unaweza ukaorodhesha hapo chini, lakini nikuambie kwa nini nimezitaja hizi na kuna zingine ambazo ziko common sijazitaja. Hizi ni za wale wenza sasa wa kike ambao hawajaimba humu ndani, wao ni wameplay part kama video vixens. Sasa kuna nyimbo ambazo wapenzi wamefanya pamoja. Sasa ndio maana sijaziweka. Labda nikuambie tu uzifahamu ili ujue kwamba nakumbuka vizuri. Billnass na Nandy wamewahi kufanya video mbili wakiwa pamoja, lakini wote wakiwa kama waimbaji. Bugana pamoja na Dumi ya hivi karibuni, wote wako pamoja kama mtu na mpenzi wake. Lakini pia Diamond naye ameshawahi kufanya na Tanasha kwenye Gere, waikumbuka vizuri sana. Lakini pia Juu ya Vanessa pamoja na Jux wakiwa pamoja, wote walikuwa katika hiyo video. Unaona? Then watu kama kina Navy Kenzo, Aika na Nahreel wao ni kawaida kwa sababu wamekuwa na uhusiano kwa kipindi kirefu. Lakini hapa anachokisema sasa, Ni hizi video za wenza ambao hawaimbi humo, wao ni play part ya video vixen kuwapa support wapenzi wao. Lakini pamoja na hivyo, najua pengine zipo video nyingi tu ambazo nazifahamu za local ambazo zina hiyo style. So fresh kama unazikumbuka nitajie hapo katika sehemu ya comment. Lakini hizi ndio hizi ambazo kwanza zilitengeneza headline kubwa sana kwa kweli kwa sababu ya ukubwa wa hawa mastaa. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.